Tunakwenda kwenye uchaguzi pia huu wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu ambao unakuja, lakini tumekuona kwenye uchaguzi mdogo wa marudio ule ulisimama kama sehemu ya mgombea upande wa Temeke, lakini nafikiri alipitwa mgombea mwenyewe bila kupingwa. Plani yako ni nini sasa tunakwenda kwenye chaguzi hizi zingine?
Mimi ni mwanasiasa wa siasa za kugombea. Kwa hiyo najipanga kwa ajili ya kugombea mwaka 2020, Mwenyezi Mungu akiniweka hai nikiwa salama. Wapi nitagombea na nitasimamaje inategemea na mchakato wa ndani ya chama chetu. Chama chetu cha demokrasia. Tunafahamu kwamba kuna harakati za kupelekea kuwapata wagombea, lakini dhamira yangu ikitimia kutokana na ushawishi niliopata kwa wazee mbalimbali, wale walionilea katika kipindi changu nikiwa mtoto mpaka nakuwa, walioshiriki kuniambia ili acha ili fanya, kutokana na malezo yao walionipa, wamenishauri nikagombee nilipokulia. Kwa hiyo Mungu akipenda nitaenda kugombea jimbo la Ubungo.
Okay. Kwa hiyo Watanzania wategemee kwenye nafasi yako ile ile ya ubunge na ya ubunge ambao ulisimama kwa kile kipindi kupitia Temeke, sasa watarajie 2020 utasimama tena kupitia Ubungo.
Ndio, kama ambavyo niliwahi kusema kabla kwamba hata Mbagala waliwahi kuniomba, Temeke pia wamewahi kuniomba, lakini walioniomba hawa sasa ni wale wazee ambao naweza nikadiriki kusema wanajua hata kitovu changu kilipofukiwa. Kwa hiyo kuna wakati unajaribu kupima maombi kutoka katika watu mbalimbali wanaokusii, wanaokuomba, unayaweka mezani, unatafakari, hatimaye unaamua. Kwa hiyo bado nasema chama cha siasa kama CUF ambacho kinaheshimu demokrasia, bila ya shaka kitafuata utaratibu wa demokrasia kupata wagombea. Na mimi naamini nitaingia katika mchakato huu wa demokrasia, lakini wapi nitakapoingilia ni katika jimbo la Ubungo.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.